Yeah, we appreciate that. But let's shift focus to unfortunate news rather, where a family in Mororo, Tana River County, is in agony after their 11-year-old boy drowned in the river Tana while collecting plastic bottles with age mates to play games. Evans Mutemi said to have been playing with his age mates as they usually did along the riverbanks before the tragedy occurred. According to Martin Mutua, a playmate aged 12, who witnessed the incident, Mutemi was trying to pick a plastic bottle on the edge of the river when he slipped before drowning. Mutua, together with other two friends, in a panic, rushed for help from the people nearby, but by the time they came back, the situation was already dire.
Kwa miti akaanza kuivuta vuruta, inaenda nyuma na inarudi mbele. Akaanza kuivuta kuvuta vuruta. Aya, akatoa viatu zake akaweka kando. Aya, ndo akakaribia maji, akainamia maji, kuinamia maji. Aya, akachukua miti ingine, ile mali yenye ilikwanga amekanyaga ndo ikanini ikaboromoka hapo, akaanguka ndani ya maji.
Hii jambo la watoto kuingia ama watu kuingia kwa huu mto wa Tana River imekuwa changamoto sana. Imekuwa changamoto kwa sababu watoto wanaingia ovyo ovyo na maji yanapoteza huyu mtoto, mtoto anaingia na anapotea kabisa. Jambo lingine tunataka serikali isaidie huu mto kwa sababu umekuwa ukipoteza watu. Tungeomba pande ile hii ya Mororo iko na watu, tungeomba kama inaweza kupatikana fence iwekwe.
Serikali ilete motorbike iwe inakaa hapa kwa hii mto hapa Mororo Tana River, na pia waweke maexpert ambao pia watakuwa wanaweza saidia. Tumekuwa na wakati mgumu kutafuta pia divers ambao pia kuwapata haikuwa rahisi. So tunaomba serikali iweze kuangalia vile inaweza kuingilia iweze kusaidia watu hapa, kwa sababu kwa ukweli ni watu wengi sana, watu wazima na watoto wamekufa kwa hii mto.
Well, that unfortunate story brings us to